Kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi. Mimi ni Binti Lindi Kija Yunus, lakini nikukumbushe kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360, vile vile kupitia Instagram account yangu ya Kija Yunus. Anasema kinachokera zaidi ni kuhusu michango ya watoto wanapotoka kwenda shule, yaani vifaa vinavyonunuliwa vinafika 700,000. Hapo bado uniform kwa ujumla unafikisha hadi milioni, milioni na point kadhaa. Kweli hapo kuna elimu bila ada au wanatukomoa wazazi? Hivyo vifaa kila mwaka vinapelekwa shuleni, wanavifanyia kazi gani? Jamani, inaumiza sana. Bodi hizi za shule zinaumiza wazazi. Anaitwa Obinya kutoka Rorya, Mara huko. Anasema habari ya asubuhi Clouds. Suala la elimu bure ni siasa na mahitaji ya shule yanayotofautiana. Kwa mfano, kuna shule zinaanzishwa hata viti walimu hamna. Pia michango ni makubaliano ya wazazi, mtazamo wake ndio anavyosema hivyo. Huyu anasema habari Binti Lindi, samahani kwa usumbufu bosi wangu. Haya, asante, swali lako hilo majibu yake sina. Anasema dada Kija, tunaomba mtusemee kwa mamlaka husika ya anwani ya makazi, tupewe kazi, makubaliano ya malipo ya kila siku. Tumefanya siku 10 bila kulipwa na sasa tunamaliza mwezi. Kila tukifuatilia tunaambiwa subiri kesho, na hela zote za usafiri na chakula tulikuwa tunajitegemea na tulikuwa tunakopa. Hapa ni manispaa ya Morogoro. Basi bila shaka manispaa ya Morogoro wanaohusika watalifanyia kazi suala hilo. Hai dada Kija, hongereni kwa kipindi kizuri sana Clouds, ila naomba ayo jamani, Abdalla asante, ila swala binafsi. Huyu anasema jamani, Sam na Pija na Kija. Hii ndio message ya mwisho kwa sasa. Anasema baraka za mtoto zimebebwa na baba mzazi, hata baba awe vipi, awe mlevi, awe kichaa, au awe vipi, awe atunzi mtoto, lakini ndiye baba na baraka zote za mtoto amezibeba yeye. Ndio anavyosema. Sina uhakika na ukweli walichosema. Yaani hata kama hulei mtoto, humtunzi, na wakati una uwezo wa kutunza, bado baraka amezibeba. Okay, wataalamu wa mambo hayo watatuambia. Kupitia 0773 160 360 ndio namba ambayo unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako, alafu nitaendelea kusoma. Kama ambavyo nilikueleza hapo awali, tunaendelea kuzungumzia swala la budget. Bado mijadala mambo ya kuzungumzia bado yapo sana, na leo tunajikita zaidi kwenye uwiano wa mpango wa maendeleo ya budget ya mwaka 2022 2023. Tunaye malkia wa nguvu kama ambavyo nilikueleza hapo awali, Profesa Marcellina Chijoriga, mkuu wa chuo cha uongozi cha Julius Nyerere Kibaha. Huyu ni mwanamke mbobevu, mtaalamu wa fedha na uongozi wa biashara, lakini vile vile ni mwalimu mzoefu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 36 amekuwepo hapo, lakini ni mkuu shule ya biashara kwa miaka 6 amefanya huko. Ni vile vile amekuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamke wa bodi ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa zaidi ya miaka 9, na vile vile ni mjumbe wa bodi mbalimbali mstaafu. Yaani nikisoma hapa najaribu kujiangalia mpaka leo nikifikisha umri wa kwake nikiwa kama yeye nitakuwa angalau nimemsogelea sogelea kidogo.
Unajua ulianza vizuri sana. Yaani wakati unasoma hii CV huku mimi nikarejea pale juu mwanzo kabisa ulipoanza ulisema tunaye malkia wa nguvu.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuwa malkia wa nguvu.
Yes, yeah.
Na maana tunaposema malkia wa nguvu, profesa, malkia wa nguvu sio tu kufanya.
Ndio.
Umefanya kwa kiwango gani?
Yes.
Umefanya katika ule ubora unaotakiwa, umepewa jukumu, umelitekeleza vile inavyopaswa, au tu ndo unaenda, yani nimeenda kazini nimerudi, umefanya nini?
Yeah.
Lakini tukisoma CV yako inaashiria kabisa kwamba ulifanya vile inavyopaswa, kwa sababu kupewa majukumu, kuongezewa majukumu kila siku, maana yake ni kwamba pale ulipopewa mwanzo ulifanya vizuri, ulifit, ulitekeleza matakwa ya mwajiri au alikupa ile nafasi. Hongera.
Hongera sana Prof.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Hongera nyingi sana. Okay. Tunazungumzia budget leo, na kama nilivyosema uwiano wa mpango wa maendeleo ya budget 2022 2023, lakini tukianza kuitazama budget yenyewe kama mtaalamu umeionaje, unaweza kuizungumziaje?
Asante. Kwanza awali ya yote, kwanza naomba nishukuru kwa kunikaribisha. Mimi mara ya kwanza nakuja TV Clouds 360. Nimekuwa mzoefu sana kule kwenye redio kule Clouds.
Okay.
Lakini huku nafikiri mara ya kwanza. Kwa hiyo naomba niwashukuru.
Basi na huku ni nyumbani, karibu.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Lakini naomba niseme kwa sababu sijapata nafasi pia kumshukuru Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi kumshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kuwa mkuu wa shule ya kwanza kwa Kibaha. Mimi ndio mkuu wa kwanza na ni chuo kipya, na namshukuru kwa kuniamini na kuamini kwamba naweza kufanya kazi. Na mimi namuomba Mungu anisaidie nifanye kazi vizuri.
Amen.
Umesema vizuri kuhusu bajeti. Bajeti yetu imepita, ni bajeti ukiangalia ni bajeti nzuri kwa ujumla. Kwa ujumla ni bajeti nzuri kwa sababu nikisema nzuri imegusa sehemu nyingi ya watu wa makundi mbalimbali. Labda nianze kwanza kundi la kwanza, watu wa kawaida. Ukiangalia watu wengi baada ya kusikia kwa mfano swala la ada limepunguzwa, kwamba ada hamna, watu wengi limewagusa. Na tu wa kweli watu wengi, watoto unakuta wamemaliza form 4 lakini hawawezi kwenda form 5 na form 6 na kwa sababu, lakini mimi niseme kingine ambacho nasema tunashindwa kuelewa kwamba kitendo cha kutokwenda form 5 na form 6 tayari umemnyima nafasi ya wewe kuingia chuo kikuu.
Form 5, yeah.
Na mimi kama mwalimu wa chuo kikuu najua kwamba kitendo cha kufika kidato cha 5 na 6 kimekupa nafasi tayari ya wewe kuingia chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nasema ni fursa ya kuongeza kiwango cha watu kuingia chuo kikuu. Na Tanzania sisi hatuko vizuri ukilinganisha na wenzetu nchi za jirani. Sisi kiwango cha watu wanaoingia chuo kikuu ni wachache. Kwa hiyo kwa watu wa kawaida mimi nasema ni jambo zuri. Lakini hii bajeti pia ukiangalia imeweka mazingira mazuri sana ya kufanya biashara, biashara ndogo, biashara kubwa na biashara ya kati. Ukiangalia matozo yalikuwepo hasa upande ule wa kilimo, matozo mengi yamepunguzwa sana. Na ile inaonyesha moja kwa moja kwamba inasaidia kukuza uchumi, kwa hasa kukuza biashara ndogo ndogo, biashara za kati na biashara kubwa. Lakini kingine ambacho muhimu sana ambacho tukiona kwa mara ya kwanza bajeti ya kilimo imekuwa sana. Wengi tunajua kilimo kinachukua pasenti 65 ya Watanzania wanafanya shughuli.
Tanzania.
Na ukiangalia pato la taifa kilimo kinachangia sana. Sasa ukiona kwamba kilimo inapata bajeti kubwa, tunategemea kwamba kilimo kitabadilika zaidi. Na kilimo kikiboreka zaidi, na ukimsikiza Mheshimiwa Waziri alisema kwamba hiyo ndio sekta ya uzalishaji. Hiyo ndio sekta kubwa ya uzalishaji. Na kuna uwiano mkubwa kati ya hiyo sekta ya uzalishaji ya kilimo na ukuaji wa viwanda. Kwa sababu sisi viwanda vyetu wengi tunalalamika kwamba tunauza malighafi nje. Lakini sasa tunaona nafasi ya kilimo kikiongezeka ukiunganisha na mpango wa taifa wa sasa ambao unaongelea kukuza viwanda. Kwa hiyo tayari unaona kuna muunganiko mzuri wa ukuaji wa kilimo na ukuaji wa sekta ya viwanda. Kwa hiyo ningesema ni kitu kizuri. Lakini kingine ambacho kizuri sana pia kimeongelewa kwenye bajeti, usimamizi wa matumizi na wa matumizi ya serikali, kudhibiti matumizi. Nafikiri mmesikia kwamba utumizi ya gari, kumuongezea bajeti mkaguzi mkuu, lakini pia kumuongezea nafasi mkaguzi wa ndani, kwa sababu kabla mkaguzi mkuu hajaja, mkaguzi wa ndani anayefanya kazi. Kwa hiyo nayo imewekwa vizuri. Kwa hiyo ningesema kwa ujumla ni bajeti nzuri. Labda shida itakuwa utekelezaji wake, kwa sababu kuwa na bajeti ni mpango, na mpango wote ule unatekelezeka iwapo kama unaweza kuwa na mpango mzuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni bajeti nzuri.
Okay, sasa kwa jumla ni bajeti nzuri kama ulivyosema, na kuna kitu wanasema mpango wa matumizi ya bajeti, mpango wa bajeti. Sasa imewasilishwa na Waziri wa Fedha kama ambavyo imewasilishwa kwa faida ya mtazamaji. Ni nini hasa mpango wa bajeti ya mwaka 2022/23?
Ukisikiliza ule mpango, labda niseme kitu kimoja ambacho mimi huwa napenda kusema. Wengi tunaenda kusikiliza bajeti. Siku ile ya bajeti tunakwenda wengi na wasikia tunangojea bajeti. Lakini sijasikia mtu akihamasika kwenda kusikiliza mpango.
Mpango.
Na mimi naomba tusaidiane kwamba naomba Mheshimiwa Waziri na wabunge waseme hivi, siku ya bajeti ile asubuhi watu wawe wengi kusikiliza mpango, kwa sababu ule mpango ndio unatekeleza matumizi. Watu wanasahau kwamba bajeti ni utekelezaji wa mpango. Ukiangalia mpango kwa mfano unasimamia kabisa kusimamia sekta binafsi, jambo mojawapo vipaumbele ambavyo vimewekwa. Jambo la pili ni kuhakikisha kupunguza majanga na mambo mengine. Lakini pia kwenye swala la uzalishaji, kilimo pia kimepewa kipaumbele kwa sababu imeongea usalama wa chakula. Kwa ukisema usalama wa chakula maana yake lazima tuongeze ulimaji. Lakini pia kuna swala la ulinzi, utulivu na amani na umoja. Sasa hayo lazima uangalie mpango. Sasa uende ukaangalie yale bajeti, kwa sababu bajeti ni utekelezaji wa ule mpango. Sasa lazima tujiulize, na ukisoma vizuri ule mpango kila mara unarejea, unatoa rejea Kwa ule dira yetu ya mwaka 2025.
25.
25.
Inatoa pia rejea ya mpango wetu wa miaka 5 ambao sasa hivi tunaingia mpango wa miaka 5 wa tatu. Labda nikumbushe watu, sasa hivi hapa tunapoongea ni tunaenda hii bajeti ya mwaka 22/23. Mpango wetu, dira yetu inaishia 2025. Kwa maana nyingine tuna miaka hii miwili tu mpaka tufikie mwisho. Je, tujiulize hii bajeti hii kwa miaka hii miwili iliyobakia tutafika lengo? Hilo ndio swala watu kujiuliza kwamba je, hii bajeti tutufikisha huko? Kwa sababu unaweza kufurahia bajeti nzuri, lakini je, ile mipango ambayo tulijiwekea. Mfano mzuri ambao unaona kabisa kwamba ukuaji kwa sababu ya uviko 19 pamoja na hii vita ya Ukraine na Russia, tayari unaona ukuaji wa uchumi unarudi nyuma. Kwa hiyo mpango ambao tulifikiria kwamba uchumi utakuwa kwa pasenti 8, sasa uchumi hauwezi kuwa pasenti 8. Sasa tayari inakuonyesha kwamba ile dira yetu kama dira hatutafika. Kama mpango ambao tulisema tutakwenda ukuaji wa uchumi utakuwa wa pasenti 8, hatutafika. Sasa lazima mimi ningetegemea kwamba watu tujiulize, je, hii bajeti itatufikisha kule? Kwa sababu hii bajeti lazima iguse maeneo yale ambayo tulijipangia. Na ukisoma dira yetu ilikuwa inaongea moja, kuboresha maisha ya watu. Wanasema improved livelihood Kiingereza. Lakini pia ikawa inaongea kuwekeza kwenye utawala bora.
Ndio.
Sasa na mengine yako vipaumbele vitano. Sasa labda mimi nirudi kwenye vipaumbele. Kipaumbele cha moja kwa mfano kama cha
Mimi ningetamani kabla hatujaenda kwenye kipaumbele, ili swali ambalo tumemuuliza Mtanzania, wewe ni mtaalamu, unaonaje? Inaweza kutufikisha?
Mimi ningesema ndio na hapana.
Kivipi?
Nasema ndio hapana kwa sababu labda makosa ambayo tuliyatokea wakati tunaanza kutengeneza dira, hatukuwa na mkakati wa utekelezaji. Na labda wengi hatujaweza kufuatilia kila mwaka kwa sababu bahati mbaya wengi tuna jicho la, tunasema jicho fupi, wanasema mkakati wa muda mfupi. Tunaangalia bajeti ya mwaka mmoja, lakini tunasahau hii bajeti ya mwaka mmoja inatakiwa ichangie kwenye ule mpango mzima wa miaka 5. Kwa hiyo ina maana lazima tuende mahali tufike tujiulize, je, tunaenda niseme kweli kama tunavyosema ukuaji wa pato la taifa hauendi sawa na vile tulivyopanga. Tayari tumeshindwa. Sasa lazima tungekwenda katika kufanya kutathmini kwa nini tumeshindwa. Lazima tujitathmini kwa nini tumeshindwa. Sasa swala sio tu kwa nini tumeshindwa, nini tufanye ili tuende vizuri. Na mimi namshukuru, nime ukweli, ukiangalia serikali kitendo cha kuamua kwamba nafikiri kwenye kilimo hatukuweka vizuri, kwa sababu unaposema watu 65%, maana yake unaongea milioni kama na milioni 60, chukua pasenti 65 ya watu. Kwa hiyo tunaongea hapa watu kama milioni sio chini ya milioni 40 wajishughulisha na kilimo.
Kilimo.
Lakini ndio uchumi tunaotaka. Huo ndio uchumi tunaotaka. Kwa sababu sasa na kilimo hiki kilimo cha aina gani tunacholima? Kwa sababu mkiwa mnasema watu wengi mnashughulika kule kwenye kilimo na bado pato lile linalotokana na kilimo ni dogo kulingana na watu mlioshiriki kule, ina maana kuna kitu ambacho sio sawa. Ndio tunaongea swala la kutumia mbinu bora za kilimo. Kwa sababu ukishakuwa na mbinu bora za kilimo, lazima tufikie wakati watu wengine watoke kwenye kilimo waingie kwenye ajira tofauti. Kwa hiyo tutengeneze ajira zilizo tofauti na zile za, sio lazima kila mtu alime. Na lazima tuboreshe. Na mimi naomba nimpongeze waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe kwamba ameongea ajenda ya 10, anaita ajenda ya 10-30.
Ajenda 1030.
Ajenda 10-30 maana yake kwamba anataka kilimo kikua kwa 10% kwa mwaka 2030.
Ikifika 2030.
Lakini sasa ni 2030 bado mbali. Sasa wanasema tulitakiwa turudishe labda, mimi ningesema labda angejaribu kurudisha nyuma 30, mimi naona mbali kidogo. Kwa mwendo huu kama bajeti imeongezeka, basi tungeweza kurudisha kabla ya 30 ili tufike mapema, kwa sababu tusipobadilisha wale wanaofanya, wale wengi walio wengi wanakoshughulika wasipobadilika kufanya kitu tofauti, ya ule maendeleo hayatatokea. Kwa sababu tunasahau kitu kimoja, utaongea unakuza umeme, lakini umeme kuchangia kwa kitu gani? Lazima tuseme umeme uchangie kuboresha kilimo, sawa?
Okay, PJ utaendelea na vipaumbele utavitaja, lakini nataka hapa tusiondoke bila kupata uelewa zaidi. Kwa mfano tumesema tutakiwa kukua kwa uchumi kwa 8%, lakini kitaalamu umesema kwamba ukiangalia hatuwezi kufikia hilo lengo. Na moja kati ya sababu umesema ni uviko 19. Ni janga ambalo karibia dunia nzima imetukumba.
Ndio.
Lakini ni nini sababu nyingine Hii ni sababu moja au vipi? Sababu zingine?
Sababu nyingi kama nilivyosema kwamba sekta zile ambazo zina, unajua kuna sekta ambazo tunaita za uzalishaji. Na naomba nirudie kwamba kitendo cha kuamua kwamba kutambua sekta gani ndio inachangia uzalishaji. Kwa sababu unajua, niseme mfano, una machinga anafanya kazi ya biashara ya kuuza, kununua na kuuza. Ile hatuiti sekta. Watu wengi wanasema biashara inakuwa, lakini biashara gani inakuwa? Machinga anayeuza kuuza nguo na hiyo sekta sio ya uzalishaji. Uzalishaji maana yake kwamba ule mnyororo wa thamani unakuwa mkubwa zaidi. Kwa mfano angalia kilimo. Atalima, katika kushiriki ukulima kuna sekta nyingine nazo zinafungua katika kilimo. Unakuta mtu anauza pembejeo atashiriki. Kuna mtu ambaye anauza mbolea atashiriki. Kuna mtu anayeshiriki na maghala atashiriki. Kuna mtu ataenda kushiriki kuzalisha viwanda atashiriki. Kwa unaona mnyororo wa thamani wa kilimo ni mkubwa, mpana sana. Chukua tu mfano kama pamba, ungekuwa unalima pamba. Pamba mkulima atafaidika kama mkulima, watu wa jinari watafaidika, watu wa viwanda cha nguo kitafaidika, watu wa usafirishaji watafaidika. Na kutokana na ile hata barabara utabidi ujenge kutoka kule ambacho kiwanda kipo. Utabidi utengeneze zahanati maeneo pale ambapo shughuli zipo. Kwa unaona kwamba sekta ya uzalishaji inafungua sekta nyingine. Ndio namna rahisi labda kuelezea kwake.
Kuna kitu profesa hapo ambacho umekizungumza, kama kweli tukiweka nguvu vizuri tunaweza tukakaa sawa. Bajeti ya Wizara ya Kilimo binafsi, wewe kama mchumi umeona inajitosheleza kweli kwa kipindi hiki hapa cha sasa hivi?
Ndio.
Kwa sababu unapozungumzia 65% ya watu ambao wanategemea kilimo, ina maana kuna vitu vingi sana ambavyo pia Mheshimiwa Waziri alivi-highlight. Nini maoni yako kuhusiana tu na bajeti tu yenyewe ya Wizara ya Kilimo?
Bajeti kama nilivyosema, usisahau mara ya kwanza bajeti hii imetoka bilioni 294 nafikiri mpaka 954. Kwa unaona ongezeko lake kama mara 4. Hilo sio ongezeko la kawaida. Yaani hiyo peke yake tu kwamba kitendo kwamba kiwango cha pesa kilichopelekwa kilimo kimeongezeka, tayari hicho tayari ni ongezeko kubwa sana. Lakini angalia vipaumbele alivyoviweka ndani ya kilimo. Moja, utakuta kwa mfano utumiaji bora wa mbolea. Kwa sababu uweze ili kilimo kiwe cha tija, tunaongea kilimo cha tija. Kilimo cha tija lazima uwe na mbegu bora, uwe na ardhi bora, uwe na uvunaji bora. Mheshimiwa ameongea kuhusu maghala. Uwe lazima na usafirishaji wa kwenda kutafuta masoko. Kwa hiyo swala la masoko labda liwepo. Lakini usisahau pia mheshimiwa ameongea kuhusu watumiaji wa wataalamu, kwa sababu mkulima anaweza akalima lakini asiwe na wataalamu wa kumsaidia, ambayo ni tunaita Kiingereza extension services. Kwa hivyo vyote tukiviona vimewekwa katika huu mpango wa kilimo. Lakini kingine ambacho labda niongeze pia, ubora wa thamani wa utumiaji mzuri wa nyenzo bora ambayo tunaita mechanization. Kilimo cha jembe kimepitwa. Kwa hiyo ukisoma ile bajeti unaona kabisa kwamba kuna mabadiliko ambayo tunasema transformation. Mabadiliko yapo, na kama kweli yatafanyika kama vile tulivyofanya. Na naomba niseme, unajua kupanga ni kimoja, lakini kutekeleza ni kitu kingine.
Yes.
Sasa mimi naomba niseme kwamba wizara imepanga, lakini Wizara ya Kilimo ina shida moja. Utekelezaji ule hautokei Wizara ya Kilimo. Utekelezaji ule unatokea wizara ya kwenye serikali za mitaa ambayo Local Government Authority. Kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Kilimo ambayo ni wizara ya sekta ya kilimo na ushirikiano wa hizi halmashauri zetu muhimu sana. Kwa sababu afisa kilimo anaenda kusimamia kilimo yuko halmashauri. Mtaalamu yule wa kusimamia mambo ya mbegu na nini yuko huko chini, sawa? Kwa hiyo lazima uwiano huu wa sekta yenyewe ya kilimo na wale watekelezaji lazima uwepo karibu sana. Kwa hiyo utendaji wa kazi, na mama amesema kuhusu tunaita serikali moja, tunaita one government. Ushirikiano wa sekta zote kuisaidia kilimo iende. Na naomba niongeze, kuna swala la umeme, unapeleka umeme unapeleka wapi? Kuna swala la maji, umwagiliaji.
Yes.
Je, hizo sekta, of course pale pana kitengo cha umwagiliaji. Lakini lazima uwe na wataalamu ambao watasaidia, kwa sababu wataalamu maji hawako maji, hawako kilimo. Unaniona eh?
Ndio wako wizara nyingine.
Wako wizara nyingine. Nitakwambia wataalamu wengine ambao wa udhibiti bora, ubora wako wapi? Hawapo isipokuwa wale wa mbegu, kwa mfano wa TOSCI wako kule. Wale hata nafasi ya mtafiti kujua mbegu hii ni mbegu bora na italeta mazao bora. Tuongee swala la alizeti, tuongee alizeti. Watu wanalima, lakini Alizeti mbegu zile sio mbegu hafifu, hazileti mafuta mengi. Kwa hiyo lazima haya yote yaboreshwe. Kwa hiyo kuna kazi, mimi naomba tunapenda kusema Wizara ya Kilimo haijafanya vizuri, lakini ile wizara ni wizara moja ngumu sana. Ni wizara ambayo inagusa kila mmoja. Kila mmoja anamgusa.
Kwa hiyo Prof, unasema kwamba kikubwa ambacho unakiona wewe, wasiwasi uliokuwa nao wewe ni consolidation ya wataalamu sasa, kwamba huyu yuko wizara hii, huyu yuko wizara hii, au yuko ngazi ya juu zaidi kuliko mwenzake, namna ya kuweza kuwaweka wataalamu wote wale katika sehemu moja kama kitengo.
Ushirikiano, mimi ningeita ushirikiano au uratibu ambao tunaita kwa Kiingereza coordination.
Ndio.
Yaani uratibu kati ya wizara hii ya kilimo. Mimi huwa naamini napenda kuangalia kwamba kilimo kiko hapa juu, wengine wote hata elimu, nikupe mfano, hata elimu wataalamu, kwa sababu elimu sisi tunafanya kazi ya kutoa wataalamu, lakini je, tunatoa wataalamu wa kusaidia kwenye kilimo? Hawa tunaita afisa ugani hawa wanafundishwa mahala, wanafundishwa kwa mfano Sokoine, si ndio? Sasa je, Sokoine wako tayari kutoa wataalamu ambao watabadilisha kilimo chetu? Tunaongea kilimo cha mboga mboga, hawa lazima wafundishwe, mkulima lazima afundishwe.
Sawa sawa.
Sasa shule za ufundishaji wa kilimo haziko kilimo, Wizara ya Kilimo ziko wapi? Wizara ya Elimu. Umeniona eh? Nimekuambia maji, nimeshakueleza. Unataka kuongeza viwanda vidogo vidogo, hivi viwanda vidogo vidogo vitendeshwa kwa umeme. Nishati iko wapi? Iko wizara nyingine.
Ni kweli.
Umeme huu unatupeleka kutengeneza hivi viwanda vidogo vidogo. Sasa nataka kuonyesha kwamba uwiano kati ya kilimo na sekta zingine kuna uwiano mkubwa sana sana ambao nafikiri wakati mwingine hatuuangalii vizuri. Kwa hiyo labda mimi ombi langu ningesema kwa kwenda mbele ili tuweze kilimo kiende vizuri, ningeomba sekta zote zijikite kuhakikisha kilimo kinaenda vizuri. Niongeze swali lingine hapo, mfano barabara. Mimi na shamba mahala, lakini kuna mahali kuna miezi kama miwili siwezi kwenda shambani. Kisa hakuna daraja. Na hiyo sana naongea mimi ambaye naweza kwenda labda na gari na nini.
Bara.
Miundombinu kwa ujumla.
Miundombinu. Kuna mama pale ana shamba ng'ambo ya barabara, hawezi kuvuka hilo daraja akiwa na mtoto kwenda shambani kwa sababu maji yako mengi, hawezi kuvuka. Sasa tunapoongea na najua kuna TANROADS na kuna TARURA. Sasa TARURA iko wapi? Haiko kilimo. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba uwiano wa sekta zingine katika kuboresha kilimo.
Sasa profesa hapo hapo, na uzuri ikija wakati anakutambulisha anasema wewe ndio mkuu wa chuo cha uongozi Kibaha. Unafikiri kuna namna ambayo pengine inaweza ikafanyika sasa katika course au field ambazo mnafundisha, yani ku highlight vitu kama hivyo? Unajua hiki kitu ulichokizungumza sasa hivi hapa ni kitu ambacho kwa mtu wa kawaida kukielewa inakuwa ni ngumu, kwamba tunataka tu push wizara moja ifanikiwe kwa kushirikiana na taasisi wizara zingine, kwamba kama sisi kipaumbele chetu ni kilimo this time, ni kwamba nguvu kubwa pamoja na mambo mengine tunayofanya tuisaidie hii hapa. Kuna namna ambavyo pengine chuo cha uongozi Kibaha, na wewe ndio mkuu wa chuo, kuliangalia hili kwa undani zaidi kama sehemu ya kutuvusha haraka kidogo kimaendeleo.
Mimi naomba niseme wazi, nina mpango ambao nilishauongea, labda kwa sababu niko hapa nafasi ya kusema, naomba niseme hapa na viongozi wangu natumia ndio niona. Kitu cha kwanza mimi ningetegemea kuna watu wa mtu mmoja kila wizara yupo. Kila wizara yupo. Anaitwa mkurugenzi wa mipango na sera. Hawa ndio wasimamizi wa bajeti zote na mipango yote ya wizara zote. Na hawa wapo wizara zote mpaka TAMISEMI wapo. Kwa hiyo mimi ningefikiri mimi kutumia chuo changu hawa maafisa mipango tungeweza kutafuta namna. Sasa hivi tumeenda bajeti tayari, lakini bado mimi naona hatujachelewa. Labda tungekaa nao kwa kutumia chuo changu tukakaa nao tukasema sasa tuna hii bajeti hapa, sawa? Kipaumbele cha kilimo ni hiki hapa. Je, sisi wote tutachangiaje kwenda huko kusukuma hii ili kusudi bajeti? Naomba niseme na hapa tatizo moja watu wanaweza kufikiri kwamba tunampa sifa Bashe. Hapana, kilimo kikibadilika wote kinatugusa. Wote tunaguswa.
Yes.
Sasa hicho naomba watu wachukue hiyo, kwa sababu kwa mimi nikikaa na watu wanafikiri kwamba Wizara ya Kilimo ndio itafaidika. Hapana, wote tutafaidika.
Kama ilivyo kwenye mafuta.
Kama ilivyo kwa mafuta. Unaniona eh? Sasa kwa hiyo tukubaliane kwamba basi maafisa hawa kwa kutumia chuo kile tuwalete pale, tukae tuangalie bajeti ya sasa hivi, nini tutafanya kuhakikisha hii kilimo, mipango ya kilimo iliyokuwepo pamoja na mipango ambayo tumeweka. Najua tumeweka barabara, tumeweka tutafanya nini kwenye maji, tumeweka nini, lakini je, nini tutafanya hichi kilimo kitoke? Na mama, kama mnakumbuka vizuri, wakati mama anaongea na bunge mwaka jana 2022, 21, kilimo aliweka kama kitu cha kwanza, aliweka kipaumbele.
Yeah.
Na naomba niseme, ninaposema kilimo naomba kilimo kwa mapana yake. Kilimo maana yake kilimo mazao, kilimo mifugo na kilimo uvuvi.
Mvuvi.
Kwa sababu Zanzibar tunaongea blue economy. Kwa haya yote Tukae pamoja, hawa maafisa wakae pamoja kutumia kile chuo, tuangalie namna gani wanaweza kushirikiana kufanya hiki jambo hili liende vizuri. Hili kwa bajeti hii, lakini kwenda mbele mimi ningesema kabla bajeti hatujafika tena, maafisa hawa wangetakiwa wakae, tukae maafisa hao tuangalie nini tufanye kwenda mbele ili waweze, kwa sababu mimi sidhani kama maafisa hawa mipango wanakaga mapali pamoja, maafisa mipango wote wa sekta mbalimbali wote wakubaliana hiki ndio tunachokisukuma. Unajua tunaiachia tena hiyo swala la mipango, tunaiachia wizara moja tu ya Wizara ya Fedha kwa sababu ana kitengo cha mipango, lakini pale ni muunganiko wa matokeo.
Ndio. Sawa sawa. Kija.
Tumezungumzia sana kuhusu swala la kilimo. Kilimo ndio mpango mzima, na tumeona kama profesa alivyosema, Mheshimiwa Rais alionyesha dhamira ya kuboresha sekta ya kilimo, na tumeona kwenye hii budget kama ambavyo tumezungumza. Lakini hilo pia wadau wa kilimo wa sekta ya kilimo wameliona. Big Joe ametuletea mchongo wake katika kusherehekea birthday yake, na mpango huo ameuanza kuanzia mwaka jana, ambapo mwaka jana akiwa anatimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake alitoa zaidi ya shilingi milioni 550 kwa watu 55 kwa ajili ya kuwaendeleza kwenye biashara zao. Sasa mwaka huu amejikita kwenye kilimo, ameangalia kwamba serikali ina focus huku, kwa na yeye ameamua kufocus huku katika kuwawezesha vijana ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine katika mnyororo wa thamani wa kilimo. Kwa hiyo kama wewe ni kijana unajishughulisha na shughuli za kilimo, yani kwenye ule mnyororo wa thamani, na unachotakiwa kufanya, yani kwa maana sio lazima uwe unalima kama ambavyo profesa ameeleza, unaweza kuwa unafanya biashara za pembejeo, unaweza kuwa unauza mazao yenyewe na vitu vya namna hiyo. Nini cha kufanya? Nenda andika jina la kampuni yako, jina lako au jina la kampuni, tuambie shughuli unayoifanya kwenye sekta ya kilimo, tuambie pia shughuli hiyo umeifanya kwa muda gani, kisha andika mawasiliano yako pale mwisho, alafu tuma kwa email hapa ceo@cloudsmedia.co.
Ndio.
Kilimo ndo mpango mzima mwenzangu. Kwa hiyo fanya hivyo, nikukumbushe tena, nirejee. Andika jina lako au jina la kampuni, shughuli unayoifanya kwenye huo mnyororo wa thamani wa kilimo, kwa muda gani umekuwa ukifanya, mawasiliano yako, alafu tuma email yako. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya, lakini vile vile kukumbushe kushiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360. Ni cheki hapa kama kuna mtu yoyote ameuliza chochote kuhusiana na mjadala wetu huu ambao tunaendelea nao. Okay, anasema anaomba tumtafute. Anasema kwa kweli kilimo bora pale unapojituma. Ukijituma ndo kilimo kitakuwa bora. Huyu anasema maoni yangu mimi, mnyororo wa thamani ya sekta ya kilimo ndio kila kitu katika nchi yetu, na kwa bajeti ya kilimo nimependa ambavyo imeboreshwa. Tumpongeze sana mama, ameweza sana tena sana, amefanya muunganiko wa wizara zote, kaweka kitu kimoja. Nadhani sasa kilimo chetu kinatija sana. Anaitwa Deo Kagombo, anapatikana Tegeta, Dar es Salaam. Unaweza kaendelea.
Haya, sasa kwenye kuendelea hapo.
Labda moja tu kwa ruhusa yenu niongezee.
Ndio.
Kuna jambo moja ambalo limetembea sana kwenye mtandao juzi juzi hapa kuhusu sumukuvu. Sumukuvu maana yake
Sumukuvu.
Ya, ndio.
uzalishaji wa wakati wa kuzalisha chakula shambani kuna upotevu unatokea ambapo tunasema mara nyingi pasenti. Kwa hiyo unazalisha lakini pasenti 40 inapotea. Lakini pia baada ya hapo utunzaji wa mazao ambao unapelekea kwenye hiyo sumukuvu.
Ndio.
Kiingereza wanasema aflatoxin. Sasa kitu kimoja ambacho wizara kimeongelea ambacho leo pia nilikuwa nasikiliza, kuna kutengeneza vihenge. Nataka kuwapa vijana hasa wanaotengeneza magrill, hawa wanatengeneza magrill. Tunatengeneza magrill ya mageti na nini, lakini watengeneze
Vihenge vinakuwa.
Ni kama vigala vidogodogo.
vihenge vigala vidogo vidogo ambavyo itasaidia kutunza.
Yeah.
Na hivyo mimi ningesema hata wewe nyumbani, wote hapa tunatunza tukiwa na mahindi yetu tunatunza vibaya. Hujue mwenyewe hata nyumbani unatengeneza sumukuvu. Kwa hiyo tuwe na vihenge hivyo. Mimi ningesema hiyo ni fursa kwa vijana. Na bahati nzuri serikali pia jambo moja amesema vizuri ni kuongeza hizi shule za VETA za ufundi kila mkoa na kila wilaya. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo vijana, mimi nataka kuambia fursa kwa vijana.
Fursa hiyo, fursa hiyo.
Hiyo ni fursa kwa vijana.
Tena nafikiri profesa hapo hapo kuna issue ya vihenge, nafikiri kija pia ajifunze, kwa sababu unaweza kusema unajua mwezi wa 10 kutakuwa kuna shida ya chakula, kwa hiyo tuweke stock.
Exactly.
Unachukua maharage gunia zima umeweka store, mchele gunia zima umeweka store, kumbe sumu unaitengeneza mwenyewe.
Kumbe unatengeneza sumu mwenyewe.
Lakini kama umeweka kwenye vihenge, ina maana kwamba ventilation ipo na kila kitu sawa sawa.
Kuna usalama. Exactly. Yeah.
Kija Tuangalie chuo sasa cha uongozi.
Okay, kama tulivyosema wewe ni mkuu wa chuo mwenzangu, tukikuacha uondoke bila kuzungumzia chuo tutakuwa tujatenda haki, maana ni vijana wengi sana wanahitaji kupita pale.
Na sisi tunakihitaji.
Yaani ukiwa mimi natamani kwenda pale. Kuna siku nilikutana na mneki mmoja hivi anaitwa Jafari Kubecha. Yeye ni mneki. Nikaa naambia jamani, mbona mnaenda wenyewe tu?
Mneki, hebu iweke vizuri basi mneki.
Mbona
Mneki huyo ndo naijua, labda pengine na profesa.
mjumbe wa halmashauri kuu wa Chama cha Mapinduzi.
Okay, sawa.
Yeah, nikaa namwambia jamani, Jafari, mbona mnaenda tu wenyewe? Kwani sisi mbona amtupi hiyo nafasi na nini? Akawa amejaribu kunielezea kidogo. Inawezekana sasa hili swali wengi ambao tumekuwa tukijiuliza. Tuambie kuhusu chuo cha Mwalimu Nyerere Kibaha. Kwanza yani shughuli yake hasa ni nini? Kwa nini kimeanzishwa, dhamira yake?
Na mmiliki ni nani?
Nianze la mwisho ambayo rahisi zaidi. Ulisema mmiliki wa chuo kile kwanza kimeanza labda mwanzo wake kilianza kwa fikra ya marais wa nchi za tunaita nchi za ukombozi wa Afrika, ambazo hizo ni nchi 6 pamoja na Tanzania ndizo zilishiriki katika ukombozi wa Afrika, na Mheshimiwa Kikwete alishiriki na marais wengine. Kwa wazo ulikuwa kwamba unaona kabisa kwamba vijana kuna ombwe la uongozi, tuongee labda nitumie neno la ombwe la uongozi. Tunaongea uongozi haupo, vijana wako tayari. Sasa nini kifanyike ili kuwajenga vijana? Na naomba watu wasitafsiri kwamba kichama inawezekana sehemu imesimamia kuanzisha kile chuo kwa sababu ndio chama kilicho madarakani.
Ndio chama kinachoongoza.
Hiyo ni tukubali kabisa. Lakini mimi naomba nichukue kwamba ni wazo zuri kwamba vijana wangapi wako tayari kubeba uongozi. Tunapowapa uongozi wako tayari. Kwa hiyo kile chuo kimeanzishwa kwa hizo fikra. Je, tutajenga vipi itikadi? Tunaongea sana uzalendo. Kwa kile chuo kijaribu kujenga itikadi katika kwa sababu ni unajua ni fikra. Fikra ni lazima. Zamani pale tulikuwa tunasema unasoma unafundishwa ujamaa, lakini sasa sio kufundisha ujamaa, unafundishwa namna ya fulani ya maisha. Sasa sisi kama mfano Tanzania kiuliza, sisi ideolojia yetu ni nini? Sisi ni wajamaa, sisi wabepari, hatueleweki. Sasa lazima tufike tuamue. Wenzetu wa China wameamua kwa mfano, wanasema si ujamaa, lakini wanasema ujamaa wa kisasa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tukiwa na uchumi wa kisasa ambao huyu kiongozi tunamfundisha hayo tuliongea yote haya, awepo kiongozi atayasukuma haya mambo ya bajeti tunaongea. Kwa hiyo tunataka tumjenge kiongozi ambaye atakuwa anasukuma haya maendeleo. Kwa hiyo kile chuo kimeanzishwa kwa ajili sana kubwa kuweza kutengeneza itikadi za vijana, mtazamo wa maisha na maono, lakini pia kuwa na mikakati ambayo italeta mabadiliko kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kimeanzishwa kwa misingi hiyo, na waanzishi kama nilivyosema, chuo kile kina waanzilishi wenye mali kile chama ni wale hivyo vyama 6 vya nchi za ukombozi wa Afrika, ambayo ni CCM Tanzania, kwa sababu inaitwa vyama, kwa hiyo lazima nitaje kwa vyama: CCM Tanzania, Frelimo Mozambiki, ANC South Africa, wale watu wenzetu wa SWAPO Namibia, NPLA Angola na ZANU-PF Zimbabwe.
Namibia.
Hivyo vyama ndio wenye mali ya kile chuo, pamoja na nchi ya saba inaunganika China, China ambayo inaitwa CPC, chama cha ukomunisti cha China, na ndio wamefadhili zaidi. Kwa hiyo hawa ndio wenye mali na kile chuo walioanzisha. Lakini kile chuo hakibagui. Kile chuo kimelenga kufundisha wa viongozi wa kutoka sekta ya umma, sekta binafsi, hata pamoja na NGOs.
Kwa hiyo mtu ambaye ana itikadi ya chama kingine, awe Chadema, awe ACT, awe nani, anaweza kuja kusoma
Kwa hiyo chochote anaweza kuja, ili mradi lengo lake kuwa kiongozi bora atakayeleta mabadiliko chanya kwa nchi ya Tanzania.
Tanzania.
Patriotic ideologies hizo.
Au na nchi zingine ambazo zinashirikiana na Tanzania.
Kwa sababu naomba niseme kitu kimoja. Unapoongea ideology, angalia kwa mfano Marekani. Wenzetu wamejipambanua ni wa bepari, si ndio? Umekuwa Democrat, umekuwa Republican, wewe ni capitalist, ndio? Sasa sisi tujitambue. Ukiwa Chadema, ukiwa NC, ukiwa CM, ideology yetu ni nini? Na mimi napenda sana ile usema maendeleo hachagui chama.
Yeah, sure.
Na kiongozi yote unapoongoza watu, hao watu, mtu yote unakuwa kiongozi bora iwapo unaleta mabadiliko kwa watu. Na mimi kama mkuu wa shule, jambo moja ambalo nimesema ninataka tuwe shule ambayo uongozi ambao unashirikisha, na uongozi ambao unaleta tija, ambacho kingi
Na ile inaitwa shule, sio chuo.
ile ni shule lakini sasa shule na hiyo shule inaleta shida.
Shule ya uongozi
Unafikiri watu, kuna wengine wanasema nafikiri shule ya primary. Hapana, ni shule kubwa kidogo, ndio maana sio shule kama kawaida. Hapana,
au shule kuu ya uongozi.
shule itakiwa itwe shule kuu, lakini neno shule siwape shida sana, uangalie lengo lote.
Issue nini ambacho ndio kukipata pale?
Profesa, wanafunzi washaanza, na kama wamekwisha anza, utaratibu ukoje na kozi gani ambazo zinatoka pale?
Mwanzoni kuna kozi kama mbili ziliendeshwa, lakini zilikuwa kozi za majaribio kwa sababu yale majengo yapo pale, tuna vyumba kama 200 vya watu kulala na vingine kama 10 vya nani. Kwa hiyo ilibidi lazima wafanye kozi za kwanza. Nafikiri hizo wengi ulizijua. Walipenda cha kwanza nafikiri walipeleka watu 20, ya pili peleka watu kama 30. Kwa hiyo zilikuwa za majaribio. Lakini kwa mara ya kwanza tumeendesha kozi ambayo tumeendesha ya watu 120. Katika hizo nchi sita, kila nchi ileta watu 20 na wao wamemaliza. Hao walichukua kozi ya wiki mbili. Na programu yao ilishatayarishwa maalumu kwa lengo maalumu. Na kikubwa walichofundishwa pale wao ni kwa namna gani wenzetu wa China ambao wana tunawaita wajamaa, lakini ujamaa ambao sasa China miaka ya 60 walikuwa sawa na sisi. Leo China ni nchi ya pili duniani kwa uchumi.
Ndio.
Je, kuna jambo gani sisi nchi sita za kusini mwa Afrika tunaweza kujifunza kuleta mabadiliko katika nchi zetu? Kwa hawa wamemaliza. Kwa hii ni kozi ambayo ilikuwa maalum na hizi zitaendelea kila mwaka, tutakuwa tunaendesha kozi mbili kwa ajili ya kundi hili la watu. Jumaa tuliyopita tumemaliza kozi nyingine ya pili, tumemaliza wale wa Kiingereza wanasema investigators, wale wa PCB walikuwa pale uchunguzi, udhibiti ya.
Wachunguzi au wapelelezi.
Kwa hiyo wale walikuwepo pale na wenyewe wamemaliza pale, na wao waliamua kutayarisha kufuatana na mahitaji yao ya kazi. Wao ni viongozi nao walitengeneza program ambayo waliomba sisi tuwasaidie. Kwa walikuja pale tukawasaidia, tukashirikiana nao na wamemaliza. Kwa hiyo wamesema vizuri, chuo kinatakiwa kutoa kozi aina tatu: kozi fupi, kozi za muda wa kati na kozi za muda mrefu. Sasa hivi ukiangalia tunafanya kozi fupi zaidi kwanza. Baadaye hapo tutakuja kufanya kozi za kati na baadaye tutakuja kufanya kozi za muda mrefu. Kozi za muda mfupi zinasaidia mtu mambo yale ambayo tunaona jambo fulani lina shida, kama nililoongea la ushirikiano. Basi tunaweza kuleta watu wiki moja, wiki mbili, tunawasukuma sukuma, tunamaliza. Kozi za muda mrefu, muda wa kati unasema sasa nataka kuanzisha program fulani ambacho watapata cheti fulani. Kwa hiyo unaweza kusema labda kozi ya mwaka mzima. Na hizo lazima tutengeneze curriculum yake na watu na malengo ya nini na waweze kupata. Baadaye hapo tutakuja kutoa kozi za muda mrefu. Lakini itachukua muda kidogo kwa sababu zile sasa inabidi uwe na mtaratibu maalum kama ikiwezekana, kwa sababu nimekaa chuo kikuu kuna shida ya taratibu za TCU na za NACTE ambazo lazima usimamia ubora lazima uwepo.
Tena nafikiri Profesa hapo hapo umenikumbusha kitu kabla ya mwenzangu kija hajamalizia, kwamba umezungumzia issue nzima ya ideology na mimi nikaiumiza kichwa ni kama namna gani ya itikadi za kizalendo zaidi bila kujali vyama na kila kitu. Na sasa hivi kuna mafunzo haya ya JKT, ya wanafunzi wanamaliza form 6 wanakwenda JKT kwa muda mfupi tu kwa ajili ya kufundishwa uzalendo na kila kitu na vitu vingine ambavyo ni vya muhimu kwa nchi. Unafikiri kuna mpango wowote wakati mnasubiri hizo kozi ndefu za kuangalia pengine viongozi ambao walipita katika shule za msingi, sekondari, A level huko walikuwa na elements za uongozi na amekwenda mpaka form 6, matokeo yake yanamruhusu kwenda katika chuo kikuu fulani. Je, mkasema hapana, huyu mtu tukimchukua kutokana na historia yake ya uongozi akiwa shule ya msingi mpaka sekondari mpaka A level, akija hapa anaweza kuwa ni kiongozi bora. Kuna kitu ambacho mnafikiria cha namna hiyo katika siku za mbele?
Labda niseme tu kwa ujumla, mimi ninafikiria kuwa na kozi maalum kwa ajili ya vijana tu, vijana kabisa wa rika mbalimbali. Kwa mfano vijana kama tulivyosema, labda vijana wamemaliza tu chuo kikuu. Tukasema kijana sasa hivi tunakuwa na kozi vijana wamemaliza chuo kikuu, wamemaliza labda kidato cha 4 au cha 5 cha 6, waje wapate mafunzo maalum na kwa lengo maalum. Kwa hiyo tunaweza kufanya pia. Tunao mpango kwa hiyo kwa vijana, lakini pia kuna vijana ambao wanaingia kazini, hao nao tungependa tuwatayarishe. Lakini pia tuongee vizuri, sasa hivi unakuta labda tunachagua wakuu wa wilaya au wakurugenzi. Sio vibaya kabla hawajaenda labda wakawekwa pale
Wakapigwa brush kidogo.
Wazo zuri sana, good idea kabisa.
wakapigwa brush ndio wakaandaliwa kidogo
Kama ambavyo Mheshimiwa Balozi Polepole alipoteuliwa tu akaenda chuo cha diplomasia alikuwa yeah, Sefara kwa ajili ya kufundishwa diplomasia, yeah.
diplomasia. Sasa kule anaenda kufundishwa diplomasia, lakini
Na kuna chuo kingine hapa Kunduchi, chuo cha uongozi
Kwa hiyo
cha jeshi lakini
cha jeshi. Yeah.
yeah, umesema kitu kizuri sana kwa sababu Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tunawalaumu watu kwa sababu kuna mtu mwingine hakuwa anafikiri kuwa kiongozi, anajifanyia tu shughuli zake zingine, lakini Mheshimiwa Rais ameona kwamba huyu anaweza kunisaidia hapa, akamteua.
Lakini hatuja ni kweli.
Kwa hiyo akikosea, akifanya tofauti, tunaweza kuwa tunamhukumu, tunamuonea, lakini hakuwa amejifunza.
Niongeze moja tu kuhusu, niongeze moja ambalo nitakuwa nimekosa kusema katika uongozi huo. Naomba niwe mkweli, kuna kuandaa viongozi wanawake.
Yeah.
Yeah, okay, ndio.
Lazima tutengeneze viongozi wanawake hawa kina Kija hawa.
Sisi hapa.
Kija huyu ni mvuruge vuruge pala vuruge vuruge, ajengewa, aongee aweze kujiamini, aweze naye kukubalika mazingira, kwa sababu niwe mkweli, sio wote kina mama kuweza kuwa kiongozi wengi.
Wajengea uwezo wa kujiamini pia. Yes.
Mimi niwe mkweli katika maisha, na sitaki kuwasema rafiki zangu ambao anapewa uongozi sasa mimi siwezi.
Naanzia wapi?
Jibu la kwanza, taanzia wapi sasa? Sasa ile kujiamini na kujua kwamba naweza, kwa sababu naambia wakina mama wengi, ukishakuwa na elimu yako ya kutosha, inatosha kupa kitu kigezo cha kwanza. Wengi tunachaguliwa kwenye nafasi kwa sababu ya kigezo cha elimu kwanza. Lakini cha pili, kile kujiamini lazima, na wanawake wengi tunakosa hapo. Kwa hiyo tujifunze, tuwafundishe kina mama hawa.
Hiyo kujiamini.
Sio vizuri ukiangalia sasa hivi, mimi nashukuru nina wasichana wengi sasa hivi akina wa NMB, benki ya NMB, yuko dada pale, binti kijana wetu tumemfundisha. Kwa unaona ma CEO kwenye benki. Zamani mabenki, hata kwenye mabenki au makampuni binafsi. Na naomba niseme ninapoongea viongozi, so kwenye ya serikali pamoja na sekta binafsi, huko hakuna wanawake.
Sio kwenye level ya serikali peke yake, sekta binafsi.
Kwa nini hawaendi kwa ma CEO wachache?
Ni wachache. Kwa mfano ukiangalia umezungumzia CEO wa benki hapa, CEO Zaipuna peke yake,
Zaipuna peke yake.
Zaipuna.
na tuna benki ngapi Tanzania?
Na kwa muda mrefu imekuwa hivyo. Kwa muda mrefu.
Yeah.
Sasa mimi siamini kwamba mimi nimekuwa mwalimu na mimi nimekuwa nafundisha banking na nafundisha finance. Siwezi kuamini kwamba kule katika wasichana wale watoa wale wote wale hakuna anayefaa kuwa CEO huko. Lakini sasa tujawatengenezea mazingira, basi lazima tutengeneze mazingira kuwawezesha kina mama.
Shukran sana.
Tutakutembelea Profesa chuoni.
Tutakuja kutembelea, tutakuja chuo, tutakuja kuliamsha dude pale pale.
Karibu sana. Karibu sana.
Pale pale.
Karibu sana.
Tulikuwa tunazungumza na Profesa Marcellina Chijoriga ambaye ni mkuu wa shule ya uongozi ya Julius Nyerere pale Kibaha. Tumezungumza mengi kubwa, tumezungumza kuhusiana na swala la budget, lakini pia tumezungumza kuhusiana na elimu inayotolewa kwenye shule hiyo ya uongozi. Mimi naitwa Binti Lini Kijainus, tunakushukuru sana Profesa kwa kuwa nasi, lakini pia tunakushukuru mtazamaji kwa kuendelea kututazama.
Asante.
Hakuna kuleft, baki hapo hapo. Niko na PJ, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea.